Na taarifa hiyo kwingineko ni kwamba mvutano wa kisiasa umeibuka katika tawi la Machakos la muungano wa walimu wa shule za upili na vyuo vya kati KUPPET, huku uchaguzi wa viongozi wa chama hicho ukitarajiwa kufanyika kesho Januari tarehe 10 mwaka 2026. Baadhi ya waniaji wameibua hofu ya uwezekano wa kuwepo kwa njama ya wizi wa kura kwa mchakato wa uchaguzi. Wakizungumza mjini Kangundo katika kaunti ya Machakos, wakiongozwa na mmoja wa waniaji George Mambo, walitoa wito kwa kamati andalizi na wasimamizi wa uchaguzi kuhakikisha shughuli hiyo inafanyika kwa uwazi, haki na kuzingatia katiba ya muungano. Waniaji hao wamedai kuwa kuna juhudi za baadhi ya viongozi kutumia mbinu za mkato kujirejesha madarakani na kuwanyima wapinzani nafasi ya ushindi wa haki. Wakati huo huo, wametoa wito kwa idara ya polisi katika kaunti ya Machakos kuimarisha usalama ili walimu waweze kupiga kura kwa amani.
Maneno ya election, tumekuwa na mkutano na labor officer Machakos na tumeagree that election lazima ifanyike na ikuwe ya haki. Kila candidate ile vote yake ilindwe.
We have confirmed that we have 34 members, but the labor official who is there is saying that he was told it is 34 minus 1. That minus 1, we want to be sure because one, a secondary school teacher needs no another training to be transferred to a TTC. This upuzi ya kusema a teacher who is in high school cannot fight for that seat, it is ni kitu imepitwa na wakati because the constitution is very silent on it.
We are actually asking teachers, come and exercise your right, vote, and we are requesting that you vote for Team Change. You have seen our manifesto.
Mbali na taarifa hiyo.